Assalamu alaikum Tanzania, assalamu alaikum Dar es Salaam, assalamu alaikum wewe ambaye umenipatia jicho lako na sikio kunisikiliza. Mimi naitwa Mkaka Knows, ukiniita Republic Announcer utakuwa hujakosea sana. Nipo na the beautiful girl anaitwa Zuchu. Ni siku fulani hivi beautiful furahi day, na moja kati ya matukio muhimu na makubwa ambayo yametokea siku ya leo ni kuachiwa kwa ngoma tatu tofauti, na ambao wamezifanya hizi kazi ni magiant hapo top kwenye Bongo Flava, nikiwa na maana ya Alikiba, Diamondplatnumz, lakini pia Harmonize akiwa amemshirikisha mwanaye Ibra Chinga wa Mirembe.
Yeah. Mm. Sure. Mm. Oh. Ah, ah.
Of course nafikiri Zuu ngoma umezisikia vizuri.
E bwana, ngoma nimezisikia, ngoma ziko poa, alafu zina vibe, si unanielewa?
Okay.
Mi nataka uniambie hizi ngoma kama tulivyoziona zote za moto, zote zinafanya kazi poa. Na zote zimeachiwa kipindi cha burudani ambaye alisema Simba au unaweza kusema Diamondplatnumz alisema hiki ni kipindi cha burudani, na tunaona competition ni kubwa kwa wasanii.
Okay.
Harmonize kachia nyimbo, Alikiba kachia nyimbo pamoja na Diamondplatnumz. Sasa mimi sasa sielewi hapa katikati, hebu wewe niambie kwa mtazamo wako. Alikiba ameachia nyimbo inaitwa Sela.
Sela, yes.
Sela. By the way, Alikiba ana flavor yake ambayo watu wanasemaga tunaipenda, japo hatujaona bado akibadilika kidogo Alikiba kwenye mapiano still kastak fulani hivi kwenye mapenzi zaidi, labda kidogo ataenda kwenye ile mdundiko kidogo kwa mbalimbali, lakini sana sana ni mapenzi.
Yeah.
Wewe unaonaje hii nyimbo aliweza kuidrop kwenye game yetu?
Of course
Nakuja hapo mkaka, kwenye game yetu hii hapa hii tunatembea nayo international au game unaionaje yani? Maana competition imekuwa kubwa kwa wasanii.
Game ya Bongo Flava ipo tough sana kwa sasa hivi. Nikisikiliza Sela ya Alikiba narudi kwenye Bongo Flava ya nyuma kidogo. Much respect kwa our brother Alikiba kwa kitu ambacho amekifanya.
Sure.
Tumerudi back then, lakini pia nikisikiliza Sela ya Alikiba kuna namna kama namsikia Abdul Kiba. Yani nahisi sio labda sikio langu au masikio yenu nyewe mashabiki na Zuchu, nahisi kama ule mwandiko ni wa Abduli.
Abdul Kiba huyu huyu.
Yes.
Kwa nini? Kwa nini yani ndugu yangu nasema mwandiko wako?
Melody ambayo kaitumia Alikiba kwenye ile ngoma ni melody ambayo pia Abdul Kiba anaitumia sana. Sio anaitumia, ndo iconic yake, yani muziki wa Abdul Kiba ni mule ambapo katembea Alikiba.
Oh.
Lakini tukija internationally siuoni, sisikii Sela ikivuka nje ya East Africa. Of course, kwa sababu ukiangalia muziki ni biashara. Kama kuna ngoma inaitwa Sasampa, nafikiri umeisikiliza pia, bonge moja la joint globally kabisa, ya mapiano fulani hivi, kuna vocalist mule ndani featuring Diamond mwenyewe himself, kuna watu mule wamefanya jambo lao. So tukiachana na Sasampa, kuna Friendzone. Umeisikia?
Hapo hapo kabla hujaenda huko kwenye nanili huko, tuna deal na watu wawili hapa. Ulipokuwa unasema umesema ya kwamba huoni mwimbo wa Alikiba ukiweza kwenda kwenye international, si ndio maana yake? Tofauti na kama sasa hivi Diamondplatnumz alivyoweza kuachia hii Sasampa hapa, maana ita pam pam pam
Moja kati ya vitu ambavyo nataka nikwambie kwa nini
hapo hapo.
ngoma ya Alikiba haiwezi kuvuka East Africa. Mbaya zaidi, kitu cha kwanza ambacho ni kibaya ni kwamba hii ngoma imetolewa katikati, yani wiki inaenda kuisha.
Mimi nipe point.
Unaelewa, si watu wengi leo wanaenda club na vitu kama hivyo.
Kwa hiyo nyimbo haiwezi kuchezeka club.
Na naisikia Sasampa ikipigwa club nyingi sana. Na ili mziki wako uende kwa sasa hivi ukiwa kwenye bongo, ukiwa kwenye world, kwenye dunia ya muziki, you have to give us vibe, unajua.
Yeah, worldwide. Okay.
Yes.
Basi mi nahisi labda pengine Alikiba, tumeweza kuona Alikiba anafanya sana collabo, lakini labda tuseme bado haja ule msanii wa kujichanganya kwa international zaidi. Yaani nikimaanisha sawa, kuna watu ambao alishaifanya nao ngoma nyuma huko international, namaanisha kwa kizazi hichi cha Gen Z kutembea nacho. Kama tulivyoweza kuona Vocalist ni mara yake ya pili kasikosei yuko na Diamondplatnumz wanaachia nyimbo na still na kwa hit song. Pengine labda Alikiba akijaribu labda kujichanganya, labda akaingia labda pale South pale akamchukua nani yule wanamuita Uncle Felix, akambeba pale, labda pengine tumuone, tuliona ngoma fulani nayo ilienda safi sana. Tunamwona nani huyu Burna Boy, labda pengine tumuone naye hapa Alikiba, labda kidogo anaweza
Burna Boy South kafanya alifanya Shwala Bam, alifanya remix ya ile ngoma, lakini pia alifanya remix ya Jerusalem.
yeah. Ehe, kwa mimi nahisi
Burna Boy hiyo.
okay. Kwa mimi nahisi Alikiba, mimi binafsi ni msanii ambaye namkubali na nampenda sana, ila mimi kama Zuchu kitu ambacho nitaenda kumshauri pengine labda avuke kidogo pa tunahitaji zile ladha collaborations za nje zaidi ili muziki wetu uweze kwenda international, kwa sababu Diamond anachokifanya sio kama namkandia, no. Diamond anachokifanya ni kwamba anaiba mashabiki wa taifa fulani anawaleta hapa. Sasa hivi South Africa ukisema Diamond Platnumz, alo.
Kuna comment kama naiona kwenye session ya hivi ni Instagram au YouTube, kuna mtu lazima ata comment.
Ehe, eh.
Sasa wewe Zu unamshauri nini Alikiba? Yaani wewe una nini cha kumshauri Alikiba?
Sasa mimi sina shauri tu jamani, kwani kushauri vibaya eh?
Yaani Alikiba akacheza na mic ya muziki miaka karibia 25 inaelekea sasa hivi unasema nataka ni by the way, much respect kwa Alikiba, we all vibes your music, na moja kati ya vitu ambavyo naipenda kutoka kwenye muziki wako ni umeturudisha back then.
Ai. Yeah.
Kuna muziki fulani hivi wa nyuma umetupa, lakini sasa shida, changamoto inakuja, ngoma imetoka katikati, yani tunaelekea weekend, yani
Hapo by the way mimi nimemuelewa. Unajua, ngoja nikwambie, si kila mtu anapenda unajua Diamond mziki wake, sorry to say this, lakini ni ule wa makelele sana. Kama unavyosema clubs nini.
we like it.
You like it. Na wapo ambao wanaopenda zaidi, si ndio? Kwa mimi ninachokisema pengine Alikiba ana aina mashabiki zake ambao wanao. Unajua kuna watu wengine zipo sehemu tulivu.
Hicho ni kitu.
Unajua kuna watu wengine wanapendi kelele, si unanielewa?
Andika hiyo, andika.
Wanapenda sehemu fulani hivi tulivu, people they use vitu fulani kunywa kidogo pa, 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 mtu katulia yani anangatangata kama mbuzi. Nadhani hiyo kodi wanangu wanaielewa, sio unanielewa? Kwa pengine labda yeye ana aina mashabiki zake ambao kashawatengeneza tayari, tofauti na Diamond Platnumz.
Alikiba, we love you, we love your joint. Bonge moja la ngoma, Sela. Let's back to yes, featuring Chinga, Ibra wa Milembe.
Harmonize, oh, okay. Sasa hapo
Of course ngoma inaenda kwa jina la Friendzone. Mashairi ambayo yameandikwa mule, namna ambavyo melodies zimepangiliwa, unajua producer namna ambavyo alituliza kichwa na kutengeneza mdundo mkali. Nice. Mimi nimependa sana. Nimefurahi kuona Harmonize na Ibra wamejitoa kwenye lile gamba la kwamba oya, mbona kama wanasema tia hatuzungumzi, end of the day them talk.
Sure.
Yaani ukiona paka Ibra karuhusu kaka, hemu jambo liondoke, means kuna communication hapo katikati inaendelea ambayo ipo kwenye wakati mzuri.
Tofauti na sisi mashabiki ambao tulikuwa tunawachukulia, right?
Yes, lakini nikija kwenye friendzone bana, Ibra kamkalisha Harmonize.
Okay.
Yeah.
Jamani.
Ibra say. Au unasemaje?
Unajua nini? Sikia ng'ombe, unajua Ibra sasa hivi muziki wake kama tulivyosema mwanzoni. Unajua Ibra sasa hivi ana hasira na game, afu anaisaka hela, afu isitoshe hivyo Ibra ana mtoto mkali afu anahitaji hela. Kwa hiyo lazima atumie nguvu nyingi. Ukipewa nafasi ndio lazima agutue. Sasa hivi Ibra haimbi kwa starehe. Sasa hivi Ibra anaimba kwa biashara zaidi. Mimi ndio ninachokiona katika mistari yake. Yeah, but all in all, Harmonize ameplay as a legend, amefanya poa. Hata Ibra naye mimi nimependa binafsi.
Natamani kuona joint nyingine tofauti na hii ambayo mmefanya kwa sasa hivi. Beautiful. Lakini pia turudi sasa kwenye Sasampa itself. Naiona Sasampa, unafukua Diamond kitu ambacho ana win kwenye hii game ya Bongo Flava ambacho anakifanya, mshikaji anajua sana kupromote kazi zake. Sio, unanielewa vizuri?
Yeah, sure.
Hicho ndio kitu pekee ambacho kinamfanya Diamond anakaa hapo top. Huwezi kubisha kwenye hilo wewe kama shabiki wa mziki na unaosikiliza mziki daily na unasikiliza kila kazi ya Diamond inapotoka, unaona hata kama ni ndogo kiasi gani, namna gani ambavyo inachukuliwa kwa ukubwa zaidi. Si kwa ubaya, wasanii wote wanafanya promotion safi sana, lakini promotion ya Diamond ni tofauti sana.
Mimi nataka nikuchokoze hapa. Uko tayari nikuchokoze? Diamond is true. Anapotoa ngoma anafanya promotion yani kubwa.
Kubwa mno. Haijalishi ngoma ni ndogo kiasi gani.
Lakini kuna mtu yupo hapo, kuna mtu yupo hapo afanyi promotion lakini jimbo linaenda. Otea nani? Ukinini mwanangu mimi nakupa hela hapo ndo kabeti PM beti.
Of course kuotea siwezi.
Anaitwa Badi bwana. Badi hafanyi promotion babu, hatumii nguvu. Nyimbo yake unaifanyia challenge.
Anyway, sasa ili tumetoka kumzungumzia Harmonize, tumetoka kumzungumzia Alikiba, lakini ili uone kwamba Diamond ni anaweza akawa ni level fulani tofauti. Diamond hii ngoma hajapost kwenye page yake ya YouTube.
Oh, ni wapi kaposta hisi?
Of course. Yani ni ngoma tu mimi nimeamka nasikia kuna nyimbo inaitwa Sasampa, naenda YouTube siikuti, lakini bado ngoma ipo trending.
Mmoja nimeamka nimeisikia yani. Nimeona TikTok sijui.
Sio kama unanielewa. Tukija kwenye upande wa numbers, nafikiri Harmonize ana numbers kidogo hapo, zipo juu hapo. Alikiba anafuatia, lakini sasa kwa sababu ngoma ya Diamond hatujaiona kwenye page yake ya kwenye channel yake ya YouTube, hatuwezi kusema.
Ana 63 hivi K kama sikosei. Sele. Sela.
Ni ngoma nimeiona kwenye channel ya mtu mwingine kabisa. So siwezi jua kama ni official, nani aliyeposti, I don't know. By the way, ngoma ni kali sana. Usije ukashangaa ndo Grammy.
Hello. Okay, wherever, mi naweza kusema kwamba wasanii wote wa Kitanzania wanafanya poa sana, wote ambao wameachia album this month wanafanya poa sana. Sisi kikubwa tunachokihitaji kama mashabiki kuweza kuona nini competition ya game, ili na sisi tuweze kuwa international, sio tu wa South Africa peke yake, na sisi ifike stage ngoma zetu, au sio, watu wengine wazitengenezee melody kupitia, yani na sisi tuwe kuigwa kama wa South Africa wanachokifanya. Ndio kitu ambacho nachokiona nachokiforce sana Diamondplatnumz kufanya na watu tofauti tofauti na vitu kama hivyo. All in all, mimi nachokihitaji sasa hivi, huyu anayetutazama hapa kupitia PMTV2, kabla hatujafunga nataka nimpe mchongo. Mchongo ni mmoja tu mwanangu, unaujua?
Ndinga.
Ndinga. Mjini ukiwa una ndinga ndugu yangu, mimi nakwambia ukweli, unanitazama hapa kwenye kamera, unajishusha hadhi. Na sehemu mimi nishatangaza kila siku natangaza hapa. Jisajili na PMBet. Ukijisajili kupitia website zao za pmbet.co.tz, uwezekano kuendesha ndinga ni wewe tu. Kwa sababu gani? Kila baada ya wiki 5 tunatoa ndinga, au sio mwanangu? Kupitia promotion ya nini? Ya Super Royal Sports.
And by the way, unaruhusu vipi weekend yako inakuwa ya kinyonge sana ili hali unamiliki simu janja smartphone? Nenda andika www.pmbet.co.tz. Unaweza kuwa ni moja kati ya watu ambao wanahesabika wana vyombo vya usafiri jijini Dar es Salaam. Sio kazi rahisi, ni moja kati ya kazi ngumu sana kumiliki gari Dar es Salaam, jiji lenye joto, foleni. Imagine jiji lenye joto alafu wewe umekaa kwenye mpira unakula AC. Yani kwa nini yani kwa nini? Make sure weekend yako inaenda hivyo.
Okay, hakikisha tu pia una drop comment yako kwa hili ambalo tumelizungumza hapa. Je, nani anafanya vizuri sasa hivi kwenye game na nani awe msanii wa kuigwa kwa wasanii wengine, au sio? Lakini pia hakikisha una share kwa watu unaopenda, lakini make sure, nasisitiza hilo, hakikisha, au sio ndugu yangu mkaka, umesubscribe na umebonyeza alama ya kengele ili pale tu tunapokuachia madude kama haya hapa, nikimaanisha ma interview, ma exclusive fulani hivi na burudani zote, unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata, au sio ndugu yangu?
Mimi naitwa Mkaka Knows, ukiniita Republic Announcer utakuwa hujakosea sana.
Mimi naitwa Zuchu.
Nipo na mbea wa taifa anaitwa Zuchu. See you next time.
Bye bye.